Goliath. Wale wako na kikua huyu Kikuyu anatagwa Goliath, Goliath whatever. Maandiko inasema aje? Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Elsadamu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huo. Hapo palikuwa na hilo bonde la katikati. Na kabla sijaendelea, nataka uangalie hivi. Ni watu akina Daudi, akina watu wa Sauli wako pande hii. Praise God. Na akina Wafilisti nao wako mahali sokoni, si ndio? Wamekampi hapo, wameweka mahema zao hapo. Praise God. Na inakaa ni kama kamlima pale na kamlima pale. Kwa hivyo pale chini ni mahali pa uwanja pa vita. Sijui kama mnaelewa. So una imagine hawa watu wako hapo ni kama wanawaambia nyinyi hamwezi. Sasa you can imagine sasa Wafilisti wako juu ya mlima. I remember tukiwa wadogo tungesimama, na mtanisamee tu jio hii ilikuwa wakati wetu. Tulikuwa tunaona na vijana wale tulikuwa tunacheza na wao. Wanasimama kwa kahumbu. Wanaanza kutusi wale wako ng'ambo ile. Nyinyi hata hamjakula. Na wanasema lu. Yaani unaona ile kurushiana maneno. Praise God. Juu mko kwa kamlima. Na mtu ako chini pale kwa bonde hawezi toa sauti mpaka uende. Ungeambiwa upelekee watu wenu chakula huko kwa wanalisha, ndio ujue wako wapi. Ulikuwa unatafuta mahali pako juu, unawaita, alafu unasikia heko inakufuatilia. Praise God. Unaita Simon, naye mpaka wapande juu akuambia tuko saidi hii. Sasa nataka sasa, nilikuwa na waintroduce hivyo hiyo story vile hawa watu walikuwa wamecamp pande ile. So maandiko inasema hivi, Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Hapo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi na wa Gathi. Alikuwa anaitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mkono 6 na subiri 1. Hiyo tutapimiwa na Simon atatuambia. Ni kama ni mrefu kuliko hii mti na ubali juu. Ni kama mkubwa kuliko hiyo ukuta. Kama giant. You can imagine zile giant za kitambo. Praise God. So huyo mtu ako aje? Ikiwa mtu mdogo akisimama hata ndiye anafika hapa. Hata atamkanyanga tu. Praise God. Goliath alikuwa mkubwa. Wale wamesoma mambo ya giant, hadithi za giant. Somebody alikuwa namna hiyo huyo mtu, kijana mkubwa. Bwana asifiwe. Ninaangalia uso wake ulikuwa unakaa kama uteo. Tumpatie sura kama hiyo, jicho yake. Haleluya. Ni jicho ya nani inakuwa kubwa? Mnyama yupi? Ha? Bwana asifiwe. Mpe jicho yake inatoshana na kitabu. Praise God. Jaribu kutengeneza huyo mtu mpaka sasa tuanze kuona nguvu za Mungu. Praise God. Anza kuona mkono wake. Utabebwa na lori. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mkono 6 wa shibiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 na nne za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Huyu mtu alikuwa na manguo ya chuma, alikuwa amevaa kweli kweli. Praise God. By the way, kwani naye Goliath anakaa aje? Alikuwa anavaa hivyo vyote na kamkono moja kanatosha ashike watu wa Israeli tu, watu 10 pamoja. Sasa ana shida kuvaa hizo zote za nini? Praise God. Unajua hiyo ilikuwa inasimamia kiburi. Kuna wale watu wako hivyo. Praise God. Sasa una imagine yule mwenye amemwekea ngao, maybe ni hapa kwa miguu tu, juu tumbo iko juu zaidi. Maandiko inasema ya kwamba tena amevaa mababa ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba.
Mtu alikuwa amejihami na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 na chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Sasa huyu mtu ile mkuki ako nayo, hata tu akugonge tu akuangushie tu itakuua. Praise God. Lakini I can imagine God ile mkuki alikuwa ameweka hapa mabegani, alikuwa tu angeirusha tu inapita na watu karibu 100, kwa sababu ako na nguvu. Praise God. Plus hii mkuki iko na uzito. Hebu niambie ukiangukiwa na trailer. Praise God. Sasa you can imagine kama taili yenyewe ya tingatinga hauwezi stahimili kuingojea. Hebu sasa angalia mguu wake. Nina imagine vile alikuwa anarusha, anatingiza mguu mmoja hivi, vumbi inatoka. Hata hao akina Waisraeli walikuwa tu wanatoroka mbio, maana walishindwa. Tuko na nguo za kazi, tumejipamba vizuri, but sasa huyu mtu hatumuwezi. Hata nina imagine kuna time walijaribu kurusha mikuki. Bwana asifiwe. Ile ngao yake plus kuna huyu amemwekea ya miguu na kuna ile yake kubwa anajiwekea. Sasa tumikuki twa Waisraeli tuote tunavunjika tu. Praise God. Akijaribu kufanyanga hivi wana disappear. So akawa anawadhihaki. Kudhihaki ni kudhirikia. Praise God. Kila wakati. Na imagine akiwachekelea na kuwatema nje, kuwatema mate na kuwatusi, kuwadharau. Na hivyo ndivyo watu wanakuanga, wale wako na maisha ya juu kuliko wale wengine, wanadharau wale wengine. So what happened? Tuko mstari wa 8. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi wa Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie nami. Sasa huyu jamaa ameanza kujiongeresha na kujiinua. Ati sasa mnashinda mkija wengi, si mnichagulie mtu mmoja tu mwenye anaweza akapigana na mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kutumikia. Kwanza underline number 9. Number 9 hapa sasa kuna nadhiri ameweka na wana wa Israeli, ati kukipatikana mtu mmoja ambaye atakuja kunipiga mimi, sio sisi, mimi nimesema tutakuja kuwa watumwa wenu. Bwana asifiwe. Na sisi tukiwaua tutawateka nyara pamoja na mfalme wenu Sauli. But I thank God ni kwa sababu hiyo dhihaki Mungu, by the way, kuna dhihaki zingine watu wanaweza wakakudhihaki imfikie Mungu. Praise God. Hata wale watu wanakuanga mnaishi na wao. Let's talk about plot zile tunaishi. Hatutaongelelea ushago maana uyuko huko. Mahali umetoka, umetoka kwa maplot. Unaweza kuwa unaishi na watu wanakudhihaki. Mtu akinunua kabati kubwa anaiweka pale tu mpaka uikague ndiye ataingiza kwa nyumba. Wengine ni mashopping. Akishafanya shopping hawezi ingiza kwa nyumba, ataiweka hapo ndio mpaka uone. Kama wamepika nyama za kuku, ata make sure amebakisha. Kama walikula usiku wamebakisha mbili, ape watoto endeni mkakulie nje, ndio tu watu waone. Hiyo ni dhihaki, huwa inafika kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe umepewa neema kama huyu jamaa alipewa neema kuwa mkubwa. I wish angeinama mbele za Bwana katika ile mshindo wa kugonga chini na magoti, akipiga magoti ya mwabudu Bwana, watu wangestuka na waanze kupiga magoti. Lakini katika ile kuinuka kwake alijiinua, akawa na kiburi. Praise God. Mambo makubwa yale mengine mnaonanga iko ndani ya watu ni ya muda tu. Praise God. Ikiwa ule mtu anakuringia kwa sababu ako na kazi nzuri, mfananishe leo hii na Goliath. Praise God. Maandiko inasema aje? Ehe. Na yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, hata hana adabu huyu mtu, nipeni mtu tupigane. Hai. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Remember nilikuambia fear. Fear inaweza kufanya usifike to your destiny. Bwana asifiwe. Uoga. Sasa hawa watu kupitia tu neno la Wafilisti wameingiza nzewe ile inaitwa na majenzi. Praise God. Wameingiza baridi, wameogopa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama walikuwa wamejipanga kuja kupigana, sasa angalia, maneno tu imefanya hao watu warudi nyuma. Bwana asifiwe. Unajiandaanga wakati wa mtihani, na wakati mtihani inakuja kesho, mtu anaanza kugonjeka. Hiyo inaitwa fear. Praise God. Hallelujah. Kuna mawazo inaingianga mtu, hata mama akienda kujifungua anaanzanga kuota ndoto mbaya, anaanza kuona tu kifo. Praise God. Hallelujah. Anatakanga saa hiyo mtu wa kumuencourage, kumwambia hata wengine wamezaliwa hivyo hivyo hivyo. Kama ni watu wanaenda theater, wale ambao wanaenda, fear inaweza fanya asitoke kwa hiyo room. Huwa anafaa mtu wa kumuencourage, wa kumwambia hiyo kakitu katakatwa tu na utapona. Kwa sababu fear ni kakitu kadogo, lakini wakana create kitu kingine kikubwa. Praise God. For example, ulikuwa unaambiwa usiende usiku, maana pale pako na fisi. Sasa yule ambaye ako na woga anakaa na imagine hii fisi inakaa aje. Ama wale waliambiwa mambo ya kuna kimutu kinakulana hiyo njia usiende. Sasa alafu mnaambiwa sura vile alivyo. Unauliza ako aje? Ako na macho iko huku, kuna ingine iko huku. Sasa wewe unaanza kuogopa. Hata ukiambiwa enda pale nje ulete kuni, unaogopa tu. Kwa sababu pia unaogopa, alafu unaleta kipicha ya hiyo kimutu. Na kwanza hiyo inakupeleka mpaka usingizini. Ukilala juu ili uli download hiyo picha iko hapo. Sasa utaanza kuona na kimutu kinauma. Hata unasema silali hiyo room, unaenda na wewe ni mtu mkubwa, unaenda kulala kwa baba yako ama kwa mama yako ati juu ya woga. Unauliza ni nini? Ni hii kitu kinashida kuniangalia, iko wapi? Wewe huoni macho? Wewe huoni hii mkono inanifanya niache? Ni kwa sababu uoga ilitengeneza hiyo kitu. Sasa huyu jamaa, huyu giant, kwa sababu ya kuongea hivyo, Waisraeli wakaingiza hiyo baridi, wakaogopa. Sasa ndio hao wanataka kuondokea vita. Guza mtu mwambie usiondoke kwa laini yako kwa sababu ya sauti za watu wanaenda kuisha kesho. Haleluya. Basi Daudi, imagine, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Wafilisti, Wayamfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Namba 12. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe mikononi mwa watu. Hapa sasa pako na mtoto kijana, alikuwa miongoni mwa wale vijana 8 wa nyumba ya Yese. Sasa remember sasa, Daudi ni kakijana kadogo. Praise God. Hakajui Goliath ni nini. Bwana asifiwe. Na leo tunaenda kuangalia story kutoka kwa Daudi ndio tujue hii woga tutaifanya namna gani. Bwana asifiwe. Nao wale wana watatu wa Yese walikuwa wakubwa, walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani, na majina yao ya hao wanawe watatu walikwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu walikuwa wakubwa wamefuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanaye, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kabini kwa ndugu zako. Sasa angalia, nifike hapo kwa sababu huwa napenda ukitoka utoke na chondo ya neno. Bwana asifiwe. Hawa ni Wafilisti wanakejeli wana wa Israeli. Praise God. Na tunaona mfalme wao Sauli plus jeshi. You can imagine sasa president plus jeshi wameogopa. Praise God.
Kwa sababu ya mtu mmoja tu. Na hapa pako na kakijana kalikuwa kamezoea kuendanga kwa mkubwa. Kwa nani? Mkubwa nani? Sauli. Kalikuwa kanatembea huko na kanarudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaona sasa hapa huyu brother sasa Daudi, kulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa nani? Kai, nahubiria kina nani? Hamuna Biblia? Brother za Daudi walikuwa kina nani? Shama, mwingine Eliabu na Abinadabu. Bwana asifiwe. Kuna wengine hawajatajwa, but those three walikuwa watu shujaa. Walikuwa wanajeshi, tuwaite hivyo. Na walikuwa wamechaguliwa kuwa watu wa kupigana vita kwa ile nyumba ya mfalme Daudi. Yaani Sauli kupigania akina Waisraeli. Bwana asifiwe. So naye huyu Daudi alikuwa amezoea kuendaenda. Si ati ni kuzoea, alikuwa amekubalishwa kuwa anatembea huko. Praise God. Kutembeanga huko kwa nyumba ya mfalme na kurudi bila mambo mingi tu. Nitakuja kuambia ni kwa nini. Lakini sasa hapa baba yake amemuandaa. Amemwambia fanya hivi. Unajua yeye kijana alikuwa analisha kondoo. Alikuwa analisha kondoo za baba yake. So sometimes angeenda kutembea kwa Sauli, maybe aende acheze kinanda ama afanye nini, alafu then arudi aende akaangalie kondoo za baba yake Yese. Na hapa baba yake sasa amemuandalia chakula. Amemwambia Daudi, nataka upeleke, nataka kukutuma kwa brother zako wale wako vitani. Bwana asifiwe. Upelekee Shamu na Abinadabu na nani mwingine na Eliabu, uende uwapelekee chakula. Kwa hivyo tunaona sasa kazi imeanza hapa kwa chakula. Praise God. Kazi ya huyu jamaa ambaye ni Daudi imetokana na hii chakula. Inakuwa namna gani? Basi Sauli na watu wote, okay, ukampelekea akida wa elfu yao. Tuko sasa, tuko namba gani? Ndipo namba 17, ndipo Yese akamwambia Daudi mwanae, haya sasa wachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Aende apeleke hiyo chakula pale wameweka kambi. Ukampelekea kinda wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie na hali gani, kisha uniletee jawabu hao. Sasa baba ametuma Daudi aende apeleke chakula na apeleke huyo mkubwa wao wa jeshi, na yeye mpe hii. Bwana asifiwe. Anaambiwa na babake, peleka hii chakula na hii ingine pia huyo komanda. Praise God. Alafu uende ujue wanaendeleaje. Unajua wakati watu wameenda vita, watu wanakaanga wakiuliza wali win. Wale wameenda mchezo wamewin. Bwana asifiwe. Hata wewe wakati uko safarini, wale umeachana na wao ukienda, wanatakanga kujua ulifika salama. Sasa huyu Yese anataka kujua kana kwamba wako namna gani. Praise God. Enda uwapelekee chakula, alafu then uniletee ujumbe uniambie wako namna gani. Praise God. Naenda haraka haraka. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vile vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akamusalimu ndugu zake. Sasa angalia aka kakijana. Praise God. Kameambiwa kapeleke chakula. So kesho very early in the morning aliamuka akaacha. Daudi hakuwa analisha kondoo peke yake. Kulikuwa na vijana wengine. Ni kama vile unaweza, vijana walikuwa wanasema niangalilie hizi mbuzi niende nikachune maembe huko kwa wenyewe nitakuletea. Praise God.
Kuna mtu alikuwa anabaki na ng'ombe za kijiji mzima, maana wale wengine walienda kuwinda ama walienda kutafuta chakula. Maana unajua watu wa kulinda ng'ombe, wachunga ng'ombe mara mingi wanasahaulikianga hata rangi ya wapeangwi. Kale ka kijana kanaendaga kulisha ng'ombe. Oh, kaangalie vile kanakuanga kameparara. Bwana asifiwe. Hata watu wakikula chapati hawakumbukangi kuna kijana analisha. Atakuja jioni akute chakula baridi na hata ingine imekuliwa kuliwa na mende na katakula tu. Praise God. Hivyo ndivyo Daudi alikuwa. Daudi akaacha kondoo na mchungaji mwingine mwenye anachunga, akakimbia. Bwana asifiwe, ili aende ajue brother zao ziko namna gani, maana ujumbe anangojewa arudishe kwa baba yake. Tuko mstari gani? Nataka nione wale watu wako na Biblia. Namba 23, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi jina lake Goliathu, alitoka katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Sasa ona, kuna maneno mtu anaweza ongea kwa plot. Praise God. Nawe uwe ulikuwa umetembea huko, Mungu a make sure umeisikia. Na kumbe hawa watu ni kama walizoea, ama huyu mtu ametudhihaki sana. Sijui kama umeshakaa na mtu ambaye amekuzoea. Panatakanga sasa mtu mwingine aje, na ndio unaona mchungaji yako unamwambia pastor, nimekuja kukuona, maana hii hali imenisumbua sana. Inataka mtu ambaye atasikiliza hiyo hali. Unasikia Agnes? Ndio sasa suluhu ipatikane. Unaonanga mchungaji kwa sababu hii hali imekudhihaki sana. Sasa inataka mkae one on one na pastor aisikilize. Sasa unaona Daudi alipokuwa ameenda pale na akiongea ongea na wao akiwauliza, unajua baba ameniuliza mko aje katika hiyo hali, akasikia sauti, hey, wana wa Israeli nyinyi ni bure kabisa. Niliwaambiaje mpaka saa hii hamjaleta mtu? Na ninaona akigonga wale wameshawaiona wrestling. Wale watu vile wanakaukanga. Bwana asifiwe. Huyo mtu unaangalia panja yake tu, anakaa ni kama alisukumwa nyama ikarudi mahali pamoja, kifua kinatoshana hivi, na anajaribu kutingiza hiyo mwili ndio muogope. Bwana asifiwe. Wanaona watu wakifesiana tu, unaona hiyo sura hiyo mtu tu vile anajikausha, angalau anajaribu kuuzia huyu uoga, naye huyu anajaribu kumuuzia uoga. Na kama katika ile kusukumana itazidi, vita itaingia na watu watapata mshindi mahali pale. Sasa you can imagine, sasa Goliath ameamuka na sauti, na pale Daudi akasikia. Nisikilize tu, nitege tu sikio ukutoke na kakitu. Haleluya. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Unaona kila Daudi ameona katika kuzungumza na hao watu, jamaa ametokea na ameanza kuongea yale maneno ya kuudhi pale. Sasa nina imagine wakitoroka. Sasa ebu sasa angalia Daudi haendi. Ushawahi ona watu wamestuliwa na kitu wanakimbia? Kuna yule mmoja maybe ako na kaujasiri atasema ni nini mnatorokea? Hebu nione hiyo kitu. Ukienda kuangalia kumbe hata nimeende ni vile pako na karatasi hii ya nyama inatoa sauti. Lakini kulingana vile ilikuwa inakuja watu wamefikiria hiyo ni python. Hiyo ni nyoka. Kagoronguna. Kitambo ufike pale unaambiwa sasa haka kameenda ndiko mlikuwa mna shida kuogopa. Ama unaita kijiji yote kujeni muone. Ninasikia du, du. Sasa hiyo roho du, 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 du. Mnaenda pale wote mkinyemelea. Kale ka kitu kakifanya tu hivi, mnastuka, kila mtu anaanguka akienda huko. Papatikane tu mtu mmoja ambaye hata toroka, aone kamukia, kumbe hata ni kalinza. Anakashika na uza, ai aka. Panataka mtu ambaye hana uoga. Watu wametoroka. Sasa hebu angalia namba 25. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hey, hey. Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule aliyemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya bali ya baba yake kuwa nuru katika Israeli. Sasa hawa watu wametoroka mbio, nisikilize tu. Na mahali wamekimbia, nimewaambia, unaona watu wanastuka na wanatoroka, alafu wanaenda wanasemezana pale, mmeona hiyo kitu vile imekuwa. Sasa angalia hii jeshi ya wana wa Israeli wametoroka, alafu mahali wameenda mmesikia aje? Mmeona hiyo jitu aje? Alafu ndio hao wameanza kusemezana. Unajua Mfalme Sauli alisema yule mtu ataua huyu mtu. Sasa kumbuka Danieli naona kama pia ameenda amewakuta, sasa wanaongea. Unajua Sauli alisema yule mtu ambaye ataua huyu mtu ametuidhihaki sana, atapewa binti yake. Daudi amefanya nini? Kuna mtu anangojewa asikie hiyo habari. Uoga, naongelelea uoga. Uoga unafanya huyu jamaa hata hajapeperusha mkuki yake, bado iko kwa mabega. Ni ile tu kutoa sauti, yeah, hiyo tu watu wanakimbia, hata hawajagongwa. Hebu piga picha, Waisraeli wanavunjika miguu wakikimbia na bado hawajakamatwa. Je, na wakikamatwa? Hapa ni pale tunasemanga ngayoka ningwetelete mwiye kuja sasa Mungu. Hapa Mungu ni wewe express, ukanyange na utende na urudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi amewapata wakiongea. Hebu sikia sasa Daudi. Number 27. Number 26. Munisaidie maana mko na Biblia. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Sasa Daudi amepata wakiongea, ati anauliza ati mnasema ati mtu atafanywa nini? Ni kuwauliza, anawauliza. Remember brother zake ziko hapo. Amepata wakiongea mambo ya vile kuna zawadi, na sasa anazidi kuuliza ati kumefanywa huyu mtu mwenye hajatahiriwa huyu anatukana watu wa Mungu, ati mwenye atamuua, ati mwenye. Daudi ameanza kuuliza, na ninataka uangalie Daudi kako na matope ya ng'ombe, kananuka tu moshi ile ya kuchoma nyama za kichaka, kameparara kichwa maana kaendangi kinyozi, praise God, na kamerarukiwa maana walisha ng'ombe wengi wanakaanga hivyo, maana sikupenda kwao katika ile kukimbizana na nini, nguo ilipitwa na aliraruliwa shati, aliacha imehangi saidia, akaenda na mkono mmoja, we kafiru we. Bwana asifiwe. Haleluya. Alienda kuruka hivi, mti ikaingia ikakata suruali. Kwa hivyo huyo kijana ako hivyo. Na ndio huyo anauliza watu wamevaa nguo za chuma, wamejihami, wamevaa elementi za chuma. Anauliza ati. Bwana asifiwe. Nao wakamjibu 27. Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Walimjibu aje? Walimwambia, Kenya umesikia tukisema atapewa binti na atapewa mfalme, atafanywa kuwa mfalme. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo anauliza ati, anaenda kwa huyu mwingine ati, anaambiwa the same same. Praise God. Naye Eliabu mkubwa wake, sasa huyu ni firstborn wa kule kwa jeshi, brother ya nani? Ya Daudi. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani?
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Eliabu sasa ameinuka. Ameona tu brother zake, naona akipenya pale katikati, ati mumeambiwa, ati sasa anaambiwa hivyo hivyo, anaambiwa, anauliza huyu, huyu anamwambia tumeambiwa mwenye ataua huyu Goliath atapewa. Anatoka anaenda kwa mwingine, ati atapewa. Katika hiyo hali ya kusikiza na kuuliza, brother yake akamuona, akaona vile anasikiza, akamuuliza, sasa wewe umetoka wapi? Ng'ombe umeachia nani? Wewe na unakuanga na kiburi hapa. Ni nini unakujia huku? Umeachia nani ng'ombe? Umeachia nani? Bwana asifiwe. Si urudi huko. Unakuja anakujua tu wewe ni mang'aa. Unaachanga ng'ombe zikikula huko kwa wenyewe, unakuja hapa kujiangalilia vita. Rudi haraka. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaweza kukudharau ukiuliza hiyo hesabu imewashida. Ati inasemaje? Nipe nikupe instructions. Lakini kwa sababu ya madharau, kuna watu huwa wanadharau watu kwa sababu wanaona vile wamevaa. Kumbe naye Mungu anakuanga ameweka hekima ndani yao. Bwana asifiwe. Tuliambiwa don't judge the book by its cover. Bwana asifiwe. Sasa wamedharau Daudi kwa sababu amerarukiwa, huyu kijana ameparara, lakini wao wanajiona wao walishachaguliwa kuwa wanajeshi. Sasa hebu imagine sasa. Tuseme ni kama Samuel ameenda pale kuuliza wale maaskari. Ati president amesema si hata atagongwa teke kulingana na macho ya wanadamu vile wanaona. Sasa brother zake wameanza kuinukia Daudi. Wanamuuliza sasa, wewe kiberebere yako umeleta hapa ya nini? Si urudi huko. Yaani mpaka wao wanatoroka na wanaona sasa sijui hata mimi nishaikuwa hivyo. Unafuata madada zako na kwa sababu wanaenda mbioni, unaambiwa sasa wewe utakimbia nini? Mbona tu miguu, rudi. Si umeshawahi fanywa hivyo? Hivyo wale ambao wako na mabrother. Bwana asifiwe. Ukienda kuongea ya maza, naongea nini? Unajua nini hii story unaijua aje? Yaani unapingangwa, unakuta hata huwezi ongea, huwezi kohoa. Kuna yule ndiye kusema. Ukijaribu kupeana hii shamba, baba alisema wakati alikuwa hai tuikate. Nyamaza. Naongea nini? Wewe enda kwanza ukapika jikoni, chakula inaungua. Wanadharau. Na kumbe kile ungewaambia kingewasaidia. Do you know kuna watu wanaishi hiyo maisha? Huwezi toa kitu inaitwa nini? Simseme. Huwezi toa nini? Ah? Mashauri. Tuongeeni Waswahili. Bwana asifiwe Waswahili. Haleluya. Namba 29. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Sasa anauliza Eliabu, sasa unaniuliza nini? Si nimeuliza tu swali. Kwa nini kuna ubaya gani? Kuuliza tu swali. Sasa unanigombanisha. Wale wako na mabradha wakubwa wanafinyilia kale kadogo. Kakienda kuongea kana hata akajiteteangi. Praise God. Kana kanga tu ukikanyamazisha. Sasa atasema nini? Si ndio Frida? Sasa we utatuambiaje? Hawezi sema kitu, hawawezi kusikiliza. Saimo, huwezi ukasikilizwa. We unajua nini? Umezaliwa tukiwa hapa, tumekubadilisha pamba, sio tuambia nini? Yaani wanakudharau, wanafikiria kuzaliwa hey, mbele na kuwa wakubwa ndivyo ilivyo. Hata mimi niliishi kudharauliwa. Huyu atatuambia nini sasa huyu? Huyu wanamdharau huyu. Yaani mtu anakudharau kwa sababu umezaliwa nyuma. Kama umeshawahi pitia hiyo, inua mkono wako juu. Yaani hauna usemi na unajua ukweli, lakini kwa sababu wameongea unanyamaza. Na ile kitu ungetoa tu, panafaa kuwa na mtu atakusikiliza. Aseme the rest nyamazeni, tusikie kutoka kwa Joseph. Kuna kitu nasikia anaongea hapa kama ina make sense kiasi.
Umemnyamazisha, yake ndiyo inapita. Nasikia Simon? Ni woga na kuondoa sasa. Uondoke kwa hiyo woga. Maana kuna roho ya ujasiri inaenda kushuka tukienda kumaliza hii mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno hayo aliyosema Daudi. Oh, namba 30. Wakati huyu ndugu yake alimkelelesha, Daudi alimuuliza. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Hivyo nimesema si mambo makubwa, si nimeuliza tu swali. Praise God. Naye akageukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile. Na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Kumaanishaje? Hata kama brother yake alimuinukia, Daudi hakunyamaza, hakunyamazishwa na sauti ya brother yake. Aliendelea kuuliza wengine, ati mumesema ati huyo mtu atapewa nini? Anaambiwa atapewa zawadi na apewe hii na apewe hii. Akageukia mwingine. Yaani Daudi alicontinue kuuliza. Naona akiwekelewa ngota, si urudi kwa mbuzi. Anamshika mkono. Ati mkubwa amesema, eh? Anaona ako ka kijana kaking'ang'ana. Kuna watu wanajaribungi kuwanyamazisha. Usinyamaze. Maana kile kinawasumbua huenda wewe ndio utawasaidia. Timseme amen. Hallelujah. That's the one. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Nimekuambia Daudi hakunyamazishwa. Na katika yale maneno alikuwa anaambiwa nyamaza, ninaona Daudi akisema mimi nitaenda. Kumbe maneno ikasikika, maneno ikapelekewa nani? Ikapelekewa Sauli. Sauli ni mfalme. Bwana asifiwe. Sasa Daudi ni kakijana kadogo na maneno imefika, walienda na maneno mpaka kwa nyumba ya mfalme. Kuna kakijana kako pale kanasema apewe huyo mtu apigane na yeye. Haya, endeni mniletee. Juu haja ya Sauli ni huyu jamaa akufe tu. Haja ya Sauli ni huyu jamaa auawe, maana amekuja sana. Wakamwambia kuna kijana anasema yeye atawindana na huyu mtu atammaliza. Naye Sauli akasema enda mumuite. Bwana asifiwe. Unajua Sauli kuita Daudi alikuwa anamuita amuulize uko sure? Yaani hataki kujua kukoaje. Mimi kenye nataka ni huyu mtu auawe. Vile utafanya sijui. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya Sauli kiasi alipata imani na Daudi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Brother zake wamemdharau, watu wengine wamemdharau. Kwanza sana sana brother. Naongea na wale watu wanakudharau wa nyumbani. Wale watu wanaonanga wewe hauwezi. Wewe ni bure. Hata kwako, hata kwa ndoa yako, unaweza kuwa unadharauliwa na mume wako, unadharauliwa na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Unadharauliwa na watu wenu, maanti zenu, yani huwezi ongea. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia usiogope, usikubali uoga ukaushe ile ujasiri uko ndani yako. Juu brother za Daudi walijaribu kukausha uoga, kumbe Daudi vile anaongeleshwa ndivyo anazidi kuongea. Na maneno yale aliongea ikafika kwa ikulu. Kuna maneno utaongea bila uoga ifike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe maombi na uoga. Usifanye mambo ya kazi ya Mungu na uoga. Jitoe. Bwana asifiwe. Jitoe. Kuna roho inaingianga inakuambia usitoe, usifanye hivi. Hiyo ni uoga. Na maybe kutoa kule ndiko kutafanya milango ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sikizanga sauti yako ndani, ujue hii yangu ya ndani inanisaidia ama ni ile iko pale inaniambia siwezi. Ikiwa wewe unasema unataka kuenda Mende kwa miguu, Thika town miguu, huyu mwingine anakuambia uwezi, kwa nini? Na yeye sio miguu yako. Si wewe unasikia tu unaweza ukatembea. Na unasema, na sasa unajiona ukiwa Bidco, unajiona ukiwa MKU na umefika. Haleluya. Lakini mwingine anakuambia utawahi enda kona 1, upande kona 2, ndio huyo kwa kimuti utawahi fika. Yaani anakuweka uoga.
Don't listen. Hallelujah. Hapa nasa maneno imeanza. 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sasa Daudi anaanza pia kurushiwa uoga. Anaambiwa aje? Kwanza ameambia Sauli, usivunjike moyo, niko hapa. Huyu mtu amekudhihaki sana, huyu mtu asikustue. Naye anamuuliza, utaweza kwenda kupigana na mtu wa miaka? Mtu amepigana miaka, tuseme kuna makaburi zimejaa huko kwa sababu ya Goliath. Katika ile kustuka hivi, kuna mtu alishikwa na hata taka akakufa, hata hajaguzwa. Utaenda kuwezana na yeye? Nimekwambia mambo ya uoga, usiwekwe uoga. Bwana asifiwe. Ile ujasiri iko ndani yako isikaushwe na uoga. Maana watu wanashindwa kufika to their destiny kwa sababu ya uoga. Unaambiwa wewe utoboi, hii kazi wezani nayo, utaweza hii? Hata mama anajifungua mtoto na kwa sababu ni first born yake, wale maneiba ama maanti ama madhainilio nakwambia huwezi lea, leta nikusaidie. Na wewe ulibeba hiyo miezi 9, hakuwa hapo. Sasa ameanza kukuambia hautaweza. Na wakati umejifungua ule mtoto ako pale kushinda akikukagua, unashika mkono aje? Unafanya nini aje? Yaani anakupuuza. Ati wewe unaturidi katika familia. Wewe nini? Wewe unaangalia hizi pesa mzee aliacha, nikizishika tu naweza simamisha hii familia yetu. Ukijaribu kuongea kuna yule ambaye ndiye kusema, na ndani yake ni mtu wa kuskata mani, ni mtu wa kuharibu na maraya na pombe. Lakini wewe unajua tu ukishika hii pesa angalau maskini ya miaka mingi utaimaliza na dakika kidogo, lakini hawakupei nafasi ya kuongea. Even your father, even your mother hakupei nafasi ya kuongea. Unamwambia baba, mimi nilikuwa naonelea, kwambia nyamaza. Siulize Yusufu. Yusufu alijaribu kuongea mpaka babake akamwambia, aha, na ndoto hizi zako. Usiogope. Usikubali uoga ukaushe ujasiri ulio ndani yako. Ikiwa kakijana kadogo kanaingia na boxi za maziwa, anatengeneza gari trela, anaunganisha, anachukua vifuniko, anatengeneza lori. Alafu sasa unavuja ule mtoto moyo, unamwambia huwezi tembea lori. Anakwambia baba, unajua naweza tengeneza lori. Wewe uoni hii kitu amekuonyesha ni ya kesho yake, kuwa atakuwa makanika mkubwa, anaweza tengeneza lori na itokee kwa barabara. Wengine walijaribu kutengeneza ndege za miti, ndege za ukweli, helicopters za mabati, na inapumburuka mpaka pale. Wale mainjinia wanaitwa wakuja kuangalia, wanavunja ule mtu moyo. Ah, hii haiwezi enda. Umekosa mtu wa kukuencourage katika hiyo vision uko nayo, akwambia kwamba you can make it. Sasa kuja tukusaidie na vitu zile zinatengenezanga ndege, ndio hata angalau hii kijiji kitoke engineer kama sikosei. Lakini wale wanakuja ni akina Eliab, wanakuuliza wewe sasa unajuaje? Hawakuwekwa ukiweka engine. Rudisha mawazo nyuma, ulize mwenye alitengeneza tu baiskeli wa kwanza alikuwa namna gani? Ndio ifike gari, ifike ndege na itengenezwe meli, itaenda juu ya maji. Na pametokea mtu mwingine, Daudi mdogo, anaweza tengeneza meli ielee kwa ile mto iko hapo kwenu. Mtu anakuja kugonga ile maono, huwezi, iwezi. Juu ya uoga, yule mtu ile kipawa chake kinakaukia hapo. Uoga inafanya usiende to your next level. Tulipofungua huduma, wengi waliuliza itatoboa.
Nitatoboa kwa sababu siogopi. Sijui wewe ulitoka wapi. Mimi nilikaa ni kuomba tu. Mwenye alikuleta alijua hapa pako na kiti, alijua hapa pako na microphone, uje uimbe. Bwana asifiwe. Ningesikiza watu, si ufunge, si ufunge, utaweza. Hata kuna wengine walikuwa na tukejeli hatujui kuhubiri. Naweza kosa kujua kuhubiri kwa sababu wewe unajua sana, it's okay. But kale kazuri Mungu amenipa, ninaendelea kumwamini kwa sababu kesho nitahubiri better than today. Bwana asifiwe. Hata kama mnasema sijui kuimba, it doesn't matter. Kile kiko sitaogopa kuimba. Unasikia Frida? Ni kwa sababu leo naweza kosa sauti, but tomorrow nikiwa na hiyo courage, wataulizana ni yule ama sio yeye, ni yule mama aliyekuwa anauza mboga pale. Wako na bwanake, aliacha pombe, ameokoka. Wacha hivyo, ni pastor. Wow, wacha hivyo, ni governor. What? Huyo mama tulikuwa naye, hata unaanza introduction. Huyu alikuwa rafiki yangu. Habari yako Musyoka? Habari yako Simon? Maana haukukubali kuuziwa uoga. Bwana asifiwe. Pata courage. Utembee na watu wako na courage. Ukikuja kufagia hapa, mtu wa kukudiscourage atakuuliza, "Hai? Wewe kwani ni wewe utakuwa unafua vumbi? Kwani hakuna wamama?" Ukifocus na hiyo sauti, maono yako, baraka zako. Kumbuka Hana alitembea peke yake. Angeenda na wamama maombi, angeambiwa leo badilisha. Ai, tumeitisha mtoto sana. Hata kama Penina alimchekelea, hakusikiza kicheko. Naona Penina ni hiyo tu word. Penina akimwambia, oh, hadi saa hii hujazaa. Woga. Anamwambia hata usijaribu kubeba mimba juu miaka inaenda tu. We ni kukufa utakufa tu. Sara anatembea na wamama na Sara ni mrembo sana. Lakini anaambiwa pole, lakini jitie tu nguvu. Kaa tu hivyo. Lakini unaona Hana akienda magotini. Hata Eli alipomkemea, utashinda kuja hapa ukiwa mlevi mpaka lini? We nione nikiwa mlevi, but I know what I'm doing. We nione nimechanganyikiwa, but I know myself. I know where I am going. Mtu asije kukuvunja moyo hapa Thika. Hajui ukitoka kwenu ulikuja aje. Kuna watu walitoka ushago na just one shirt. Kuna watu walitoka ushago na nguo mbili tu zenye angevaa tu ni uniform ya shule. Mtu asije hapa kufunga maono yako. Umefika town, ni kweli wale walikuwa wanaona poti ya mtoto mara ya kwanza walifikiria ni dish. Kitambo hiyo kitu itoke, kumbe ni choo ya mtoto. Hiyo wakati hiyo process ulikuwa. Bwana asifiwe. Mimi nilipokuja town mara ya kwanza niliogopa kukunywa maji ya mfereji. Juu unaona choo ndio hiyo na pipe inapitia hapa. Sink. Nioshe vyombo kwa sink. Na mtu ametoka kwa choo. Sasa na imagine hiyo mfereji imetoka kutoka huko kwa choo. Mimi nilikaa karibu wiki mingi bila kukunywa maji. Na by the way kiu ikapotea. Mama aliyekuwa na mimi akaniambia hapana, kuja nikuonyeshe hii pipe mahali imetoka. Mimi nilikuwa na ushago mwingi. Unaona hii pipe? Ni vile imeunganishwa imeingia hapo, lakini imeenda hivi, imeenda hivi, imeenda hivi. Hiyo nikakunywa maji. Bwana asifiwe. Hatukuwa tumezoea kuona wamama na kaleso hati kanatoka bathroom. Huwa unaenda ukiwa full. Si ndio wa Brian? Wale wako ushago, Bwana asifiwe. Unaenda bathroom kama isipokuwa ni kaleso tu.
Uko na nguo full. Eh? Unaenda kuoga. Ukijipanga unarudisha full nguo ndio uende ukavae. Hapa tukakuta nusu mlingoti. Nashindwa wa huyo ni mama mzee na tawe. God forbid. Mimi siwezi vaa hivyo. Bwana asifiwe. Kuna wengine walikuwa hawajui walikuwa na kula kula vibaya. Maybe ukapatana na watu wakakufunza kukula vizuri. Bwana asifiwe. Wengine walikuwa na heshima ile wamelewa nayo. Ukafika huku ukakuta wanawake wako na tabia mbovu. Wakakwambia, weka wokovu chini, umeokoka nini? Unavaanga nguo mrefu nini, toa hizi. Yule ambaye ako na woga ataziotoa. Lakini mwenye anajua kile anafanya, hautaenda kushia hizo bangi wanakunywa. Ukijua mtu mwerevu alikuwa anaangalia mahali ametoka. Niliacha watoto wetu bado wanasoma, wako na vinyaza zimeraruka. Nimekuja town kutafuta kazi. Kwa hivyo mchezo sitaki. Hawa watu wenye wanaingianga hapa na hiyo courage, hata apewe kazi ngumu. Naongea na wale watu ambao hawataki woga. Anapewa kazi mzito, mshahara ni kidogo, anaweka more effort, akiangalia nyumbani mahali nimeacha siku nzuri, na nang'ang'ana angalau nipate hiyo 5,000 mwisho wa mwezi nitumie mamangu. Bwana asifiwe. Kunapatikana mahali hapo katikati wanakuambia utashinda kushughulikia familia, si ujite kilipo mshahara kuja nikuonyeshe mahali raha iko. Usikubali. Maana Goliath wa kwenu ni wewe anategemea. Goliath wa shida ya kwenu ni wewe anategemea. Hata katika familia, omba mpendwa, kuna Goliath kwa hiyo familia yako. Inahitaji maombi yako mpendwa. Ukitembea na watu wengi watakuambia unashindanga kuomba. Si ukuja nikuonyeshe ifueneke, mambo ni hua hua, mipango iwe sawa. Kuna watu wanakwazikanga na maombi yale unaomba. Hata ukiambiwa unatupigia makelele, sijui nyamaza. Uwe makini sana na sauti zingine. Wenda wanakuambia unyamaze ndio waanze kazi ya kukuataka. Usinyamaze, hata kipofu hakunyamaza. Sasa Daudi anaambiwa arudi na ameshasikia. Anaambiwa arudi kwa kondoo. Na hata huyu mfalme amempuuza pia. Anamuuliza utawezana na giant ya miaka mingi? Eh? Utawezana Mary? Brother zako walijaribu kununua hii mashamba ilishindikana. Wewe ndio utaweza? Sema ndani yako utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo. Sasa ona sasa ujasiri wa Daudi. Lazima utoe neno. Ukiambiwa hii ugonjwa utapona kweli na watu wenu walikufa. Usijaribu kusikiza stori zingine za kukuvunja moyo. Maandiko yanasema Daudi akamwambia Sauli, mimi mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Mimi. Na niona mimi Sauli, mimi mtumishi wako nilikuwa huyu Daudi unadharau. Alikuwa anachunga kondoo za baba yake. Na angalia Sauli akisema, basi ikawa namna gani? Na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Daudi ndiye huyu anajiendeza. Anaulizwa, utaweza kwenda kupigana na mtu wa miaka mingi tena ni giant? Anamwambia, niangalie. Unaona huyu Daudi huyu? Huyu alikuwa analisha kondoo. Naona hapo kwa kijana akisema, unaona huyu? Huyu Daudi alikuwa analisha kondoo. Alafu simba akaja. Na ingine inaitwa dubu. Weka hiyo age hivyo. Alafu sasa Daudi anasema, alafu simba akaja akienda Kondoo ya baba, mimi nilimgonga. Akienda kuniuma, mimi nilimshika nikamrarua. Unaona hivi? Nikamrarua hivi, wa chini. Nikamwangusha. Naongea na yule mtu wako na vijana wanamuonyeshanga babake. Mwizi akikuja baba, nitamfanyia hivi. Wa, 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 wa. Usidharau bila mtoto anakuambia. Nitakipiga hivi kimwizi. Tu, tu, tu. Huyo mtu, mtoto, usivunje maono ya huyo mtoto. Wacha kumwambia uwezi. Ati mwizi akikuja utafanya nini? Wacha hivyo baba. Takuja sasa. Alafu nimwambie kuja. Kamu wewe kamu. Huyo mtoto anajijaza hapo. Wakati atakumbana na wakora kwa njia, atawaonyesha nini? Dust. Atawaonyesha dust. Sasa anajieleza, huyu Daudi unamuona hapa alifanya hivi na hivi na hivi, aliua simba na dubu. Na you can imagine hizo vitu mpaka sasa upige na bunduki ama mshale. Lakini Daudi anaongelelea mambo ya mikono. Kwa hivyo anataka kumaanishaje kwa Sauli? Kama niliweza kuua dubu na simba, huyu mwenye hajatahiriwa ni nini kwake? Juu Daudi alijua, na in fact hii mambo yote ni after kameanointiwa aka kaboy. Usicheze na anointing ikiwa ndani ya mtu. Naongea na yule mtu ambaye aliamua ameokoka. Kile kitu watu wanaona hauwezi, wewe unaweza. Bwana asifiwe. As long as uko na Mungu. Sasa hapa Daudi yeye ako na Mungu, na ndio unaona hiyo ujasiri inatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kuambia huyu mkubwa ya kwamba vile unaniona nilipigana na hiyo kitu, na hata huyu mtu namfananisha na hiyo, kwa hivyo asikutishie maisha. Na angalia hiyo vile anamueleza mpaka Sauli akaweza kuunderstand Daudi. Ati mtumishi wako alimuua simba na budu 36 na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema 37, Daudi akasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda kwa Bwana atakuwa pamoja nawe. Ayayayayaya. Angalia sasa, kuna watu hapa wawezi ongea waseme kama Mungu aishivyo, najua nitaombea hiki kiwete na kitatembea. Wewe unaingiwa na uoga, unaulizwa sasa, wewe na ni muombezi tu wa huku kwa viti, hata wewe si mwimbaji, utawezaje kuombea mtu atembee? Bwana asifiwe. Inua imani, sema kama niliombea chakula na ikatakasika na nikakula, hata hii hali ya huyu mgonjwa naifananisha na hiyo roho ilikuwa kwa chakula na niliombea. Si mnafaa kuombea chakula? Si unaiombea na inatakazwa. Ikiwa unaweza ombea chakula, unaweza hata ombea mgonjwa na apone. Kama unaombea chakula na inapona, unafikiria tumekula sumu nyingi aje? Si ulikatakatiwa ndino pale kwa mboga na ukakula, haikukudhuru. Tuongee ukweli. Unajua wale tunakatiwa mboga tumekula vitu nyingi tu, Mungu atusaidie tu. Uliachia mtu hapo akupimie mbosho, hujui alijikuna wapi, alafu anakuwekea tu. Tuongee tu ukweli. Hujui aliumwa na nini huku, alafu ndio huyo anakuwekea tu. Omena anakuwekea tu hapo. Usijali. Hiyo maombi yako ulisema, Baba, katika jina la Yesu natakazisha hii chakula. Hiyo maombi na hiyo sumu ilikuwa kwa chakula haikukuudhi. Kwani mnafikiri si ulinunua mboga kwa mchawi? Si ameweka kibanda, si muongee ukweli. Si wamefungua kazi na mavitu zingine. Na si mnaenda kwa hizo duka mnanunua. Na hiyo chakula ukikula, wewe ni Mkristo, mnaweza pigana, unaweza umwa sana na hata ikuharibikia ama hata ikuue. Lakini after kuitakaza kwa damu ya Yesu, natakazisha hii chakula kwa damu ya Yesu, inatakaswa huwa mara moja, unakula chakula fresh. Bwana asifiwe. Hiyo ngozi ya mganga inaondolewa juu, wewe unakula.
Kwa hivyo unaweza hata ukaombea mtu na akatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasaidika? Je, unanisikiliza? Kwa hivyo maneno mengi tangu pale kwa kambi haijafanya Daudi akwazike. The more wanamdharau, the more kwanza analete maneno mengi, kwa sababu Mungu ako ndani yake. Kama uko na Mungu, ni nini sasa unashidanga hapa kuogopa? Si unene hiyo hali na iende. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuambia huwezi omba na mtu apone? Inawezekana. Guza mtu mwambie inawezekana. Haleluya. Ati kama Mungu amajini aka kakijana ni kazuri, kana muambia, kana introduce Mungu. Kana introduce Mungu mbele ya huyu mfalme. Kana mwambia kama ikiwa huyu kiwa niliweza kuua dubu na simba, hata huyu Mfilisti namfananisha. Yaani mpaka anamwambia huyu Mfilisti mwenye hajatahiriwa namfananisha na hiyo simba niliyeua. Na ikiwa Mungu aliniokoa na makucha yake, ikiwa Mungu aliye hai aliweza kuniokoa na mikono ya huyo na makucha ya hizi simba na dubu nilipopigana nazo, hata huyu huyu tu Mungu nitakapoenda kupigana na Goliath ataweza kuniokoa na hiyo mikono yake mikubwa. Mnaona hivyo inatoshana na shirasha. Bwana asifiwe. Saa zingine inua imani mpendwa, inua imani, kwa sababu Mungu anataka imani tu iinuke. Ukiambiwa na mtu uwezi, usikae hapa kusikiliza, sema ninaweza. Ukiambiwa unakufa, sema no, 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 no. Mti ile itatengeneza jeneza yangu, hata mbegu haijaionekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wachanga kusikizanga vitu zingine ati utoboi. Mwambie nitatoboa. Ati utakufa. Mwambie ikiwa wakati tulilala njaa hatukukufa, ikiwa mamangu aliniambia tulianguka na gari na sikufa, huyo Mungu aliyeniokoa hiyo wakati, hata katika hii hali yangu wewe mwenyewe unaona naisha, huyo Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe. Lile liko ni kuinua imani. Wacha kuvunjwa moyo na watu. Bwana asifiwe. Ati wacha kushinda ukiosha hapa. Mwambie ikiwa kwangu ndiko kuna viti na ninainamanga na paguza. Hapa naosha tu, hakuna viti zinanizuia. Naosha mara moja. Ati unabeba maji na mtungi, mwambie kama sikugonjeka wakati nilichota maji kwetu ushago juu sijazaliwa kwa ikulu. Kama sikuchoka, sikuumia mgongo, hata saa hii siwezi nikaumia. Inua imani. Usikubali sauti zingine zifunge baraka zako. Maana Daudi kuna kitu kiko mbele. Yeye hawa watu wanaona kakijana kakulisha ng'ombe, lakini yeye Daudi ndani yake anasema yeye acha mfalme. Yeye ni nani? Shujaa. Angalia yule mtu anatengeneza chapati. Hiyo unga ikiwa kwa duka iko sawa, na ndio itoke chapo, kuna kazi. Utalima hiyo kitu ngumi. Bwana asifiwe. Chapo. Chapo haitokangi tu ati weke na alafu upitishe. Kuna kazi. Na mwenye anapika chapo havaangi majacket. Ah? Mwenye anaunda hiyo unga havaangi gumboot, majaketi na masweta na mahelmet. Anaweka vyote chini, maana kuna kitu kwanza especially hiyo unga unaona mpaka isikizane. Unaweka Kuna kazi utafanya pale. Haufanyangi tu hivi, haupiki kama uji. Chapo ifenyengi kama uji. Naongelelea na yule mtu ambaye ako na roho ya ujasiri ndani yake. Bwana asifiwe. Ili hiyo chapo itokee mzuri, pia kuna effort ingine utaweka. Au ifanyangi ati hivi hivi tu. Unashika na mikono miwili. Enda ujaribu kupika na mkono mmoja uniambie kama utaweza. Ni kitu kinataka uifanyie kazi. Na unaichunga pia pale. Unaifinyilia kabisa Na pale unaichunga, maana kuna kitu kinataka balance pale, mafuta, moto. Bwana asifiwe. Na wakati wake wa kukaa kwa kalai ya chapati. Haleluya. Kwa hivyo ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shamba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Twende kazi. Usijaribu kubeba maono ya mwingine, my friend. Hapa na Daudi sasa wako na Sauli sasa. Angalia wanajeshi wamekaa kando. Sasa ni Daudi ndiye kuongea. Wale walijaribu kumnyamazisha pale, sasa ndiye anaongea. Anaongea na mfalme mwenyewe. Na ukiongea na mfalme hakuna mwingine anafaa kuongea. Kwa hivyo ameshaambia mfalme kuwa naweza angusha Goliath. Huyu kama Mungu yule alinisaidia ataniwezesha saa hii. Sasa Daudi na Sauli ndio hawa. Sauli akamwambia basi fanya hivi, vaa nguo za kazi, uvae hii jacket ya chuma, kuna kiatu ya chuma, kuna hii ya chuma, alafu weka mkuki hapa. Na mkuki ni mkubwa kwa sababu huyu mtu anastahili mkuki, si kama mkuki hivi hivi, ni mkuki kubwa yenye utakimbia ukimdunga tumbo. Usimdunge tu alafu aseme umeguza tu na ameanguka. Juu hiki kimtu kimezeeka mpaka skini yake imekuwa ngumu kama mawe. Kwa hivyo hata kurusha mkuki inabidi uput more effort, kwa sababu ili mkuki ingie kuna kazi. Daudi akavaa. Maandiko inasema akajaribu kuenda akasikia no, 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 no. Guza mtu mwambie sijazoea hivi. Ati mtu anakuambia omba hivi, mwambie sijazoea hivyo. Daudi, maandiko inasema ya kwamba alipojaribu akaambia mkubwa wake, mfalme, mimi sijazoea hii. Kuna mambo mengine utafanya kanisani na ni lazima uache vitu zingine. Maandiko inasema akavua hizo nguo. Lazima uvue masengenyo ndio uweze kuomba. Huwa naambia watu hata hii madhabahu nailinda sana. Mkiona vitu zingine nafanya ni madhabahu wanachunga. Bwana asifiwe. Mahali Mungu anakuja kukanyanga lazima tuvue mavazi zingine. Nikikwambia kaa na discipline mzuri, kuna vazi nakwambia weka chini, kwa sababu kila tunaenda kupambana nacho hapa hakifai hizo mavazi. Praise God. Sasa akamwambia sijazoea hii. Oh Jesus. Ndio uweze kupigana vita zingine za kiroho. Kuna mambo mengine unafaa kuitoa. Vita za kiroho, kuna maombi ya kawaida na kuna vita za kiroho. Na ujue mahali kuna vita, kuna kurusha ngumi na kurushiwa ngumi. Kwa hivyo katika vita zile unaomba, vile unaenda, zile vita unaenda kupigana za kiroho, huwezi anza hivi. Toka pepo, toka, shindwa, shindwa, shindwa in Jesus name, toka out in. Yani ni kama kakolas tu. Ni kama tu wewe shetani, toka kwa jina la Yesu, out, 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 out in. Yani ni kama kakolas. Vua hiyo majivuno, vua hizo mastyle. Mtu mwenye anaomba maombi ya vita haombangi hivyo na kukamata kila roho ya mauti ndani yangu, toka, toka, naamrisha toka, toka, toka kwa jina. Lazima uamue kuvaa silaha za vita za kindani. Bwana asifiwe. Huwezi kemea shetani tu hivi, maana lazima ukimrusha ngumi naye anarusha. Inafaa urushe ukiwa umemaanisha, na usiende kwa hizo vita na masengenyo na kisirani. Ikiwa unaenda kwa vita, na ndio unaona watu ambao wanajichanganya. Ukienda kutoa pepo ya usherati na wewe ni msherati, inakuambia tunaenda wapi na tunakuanga na wewe. Lazima uvue vitu zingine, my friend. Vua. Vua hiyo chuki ndio uweze kupambana hivi.
Haleluya. Kuna watu niliwaambia tu, lakini hiyo mtani understand. Niliwaambia kuna wale watu wameitwa katika ufalme wa Mungu, wamevalishwa kimbinguni, vingine hautavaa. Bwana asifiwe. Mungu tu unaweza vaa tu kawaida, but ikiwa wewe ni material ya huko, hai, lazima utabadilishiwa. Lazima utabadilishiwa mavazi. Unabadilishiangwa mpaka kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilishiwa hata mawazo. Mawazo mengine ikija unasema siwezi enda mbele za Bwana na hii kitu, hii lazima itoke. Lazima utoe hiyo nguo. Lazima utoe hiyo mawazo. Hiyo mawazo mbaya. Unapohubiri lazima utoe mawazo mabaya. Lazima utoe kitu chochote mbaya ndio Mungu aweze kuingia katika hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuamua. My friend, ni kukunyeredhi. Nikupe siri. Ndio uweze kutoboa katika hii huduma. Sio hii. Huduma hiyo iko ndani yako. Kuna vitu unafaa kuachana nazo. Na mtanikubalisha tu niongee. Unaweza kuwa hata na husband anakuvuta nyuma. Unaweza kuwa na mke anakurusha nyuma. Unaweza kuwa hata na watoto anakuvuta nyuma. Please focus, kwa sababu jeneza ni moja, mtaingia mkiwa wawili. Na mbele za kiti cha enzi maandiko inasema utasimama peke yako, wakubwa kwa wadogo. Wakubwa kwa wadogo watafanya nini? Wataenda mbele ya kiti cha enzi siku ya kiyama. Hautaenda hapo na mama yako. Kama mama yako alikuwa ameokoka na alizaa watoto wachawi, wachawi wataenda kuzimu na mama aende heaven. Bwana asifiwe. Mtu afanye bidii kufanya kazi ya Mungu hapa, ukijua wewe na Mungu atakuita tu na sikio, hata kama watu watakufa kwa ajali wote, kila mtu ataamka akienda mahali alijitengenezea. Lakini mchungaji anakulanga tu meno kuhubiria watu. Watu wanasema maliza haraka tuende nyumbani. Sasa juu nitamaliza muende nyumbani. What next? Pastor, ulikula mchele jana na nyama. Saa hii tumbo bado iko hapo. Bado unatafuna hiyo nyama. Watu wafikirie saa zingine. Ingia saa zingine deep. Nilikuwa naambia hapa watu Thursday. Nilikuwa nakaa na tafakari mambo ya Mungu saa zingine. Naangalia kuna messenger. Kuna malaika ambaye ni wa message. Kuna ule ambaye ni wa mauti. Kuna ule ni wa amani. Kuona hakuna amani. Kila malaika ako na kazi yake. Kuna ule wa kubeba machozi. Kuna ule wa kupanguza jasho. Wacha niwaambie wako very busy. Kuna ule wa kukutia nguvu. Kuna yule ambaye ni wa kuponya. Anakuja tu kwa hiyo ward. Anaachilia uponyaji akipita. Anapita kanisani mahali watu wanaomba uponyaji, anapita akiponya. Ako hivyo. Na kuna yule na hana dhambi na ni kazi amepewa, lete mauhai ya watu. Anapita tu pale. Accident yeye anapita na uhai. Yeye anapita tu. Wewe ni wewe ujiconnect na yule ya malaika wa akukinge. Itisha malaika wa kukukinga. Mtembee na yeye, maana huyu wa kuua akipita tu akute huyu amekulinda, wewe una survive. Kwa hivyo kuamka na kutembea usione ni kawaida. Watu waingie deep sasa uone. Hallelujah. Malaika wako very busy. Kuna ule wa kibali, kuna ule wa kazi ya Mungu. Sasa kama sasa pako na malaika yule ambaye ako hapa analeta ujumbe ikienda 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 ikienda, na kuna ule anachukua roho yako vile iko. Kuna wale wanadescend wakifanya nini? Wanaamuka wakishuka, wanachukua hii. Kama wewe unawaza vibaya, kuna ule amechukua hiyo amepeleka, wewe umewaza vibaya kwa ibada. Kuna wako very busy. Mwanadamu unatembelewa na malaika wa aina mingi, wengi sana. Usione Mungu kuwa mjinga ukafikiria ati hakuna, ati ni hivyo tu. Kuna yule pia anakagua sura yako, unaiweka aje mbele za Bwana, roho yako iko aje mbele za Bwana. Kuna ule pia anasafirisha yule hivyo. Kuna ule wa kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau katika hiyo kazi yote ya malaika ni wa Mungu, bado kuna wengine wa shetani wanajaribu kukwambia usisikie. Kuna wewe anakuambia sikia neno la Bwana. Usisikie. Yani we mwanadamu, Mungu ni asante kwa sababu neema imetutosha. Kuna ule anatembea na aongeangi, anakufuata tu. Kuna ule anakuonyesha njia ni hii. Mwingine anasimama pale anakuambia usipite hii. Unasikia anaingia kwa mawazo yako, unasema nipite hii nisiende hii. Shetani anakuambia pita hii, naye anakuambia enda hii. Malaika anakuambia enda hiyo. Sasa it's upon you. Umevaa viatu zipi katika wokovu? Praise God. Hallelujah. Neno la Mungu ni tamu. Tuko mstari gani? Tuko karibu kumaliza. Kamchere kasipoe. Akaichukua fimbo yake mkononi. Sasa tunaona Daudi amekataa mavazi, akachukua vitu zenye amezoea. Bwana asifiwe. Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na komeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Sasa ameandaliwa. Na msijali, msikize hivi. Wale mashujaa, wale watu ambao ni wanasoja, bado wako pale wanajiangalilia Daudi. Daudi ameambia Sauli, sijazoea mavazi hii. Mimi wacha nichukue kafimbo kangu. Sasa unaona ile fimbo ameishi kupiga kabilo nayo, hiyo ndio ako nayo. Plus kuna ile mnaitangaje ile kitu mnatengeneza ya kuzungusha mawe. Kwetu tunaita kigodha. Akachukua hiyo mfuko ya mawe, akakiweka, akachukua pale kwa mto. Ukienda kwa mto kama sasa hapa panapitanga maji, hapa kuna tumawe tunakuanga tu soft, hata tumejaa hapa kwa madhabahu twingi. Tumawe tule, yani ni kazuri, hata unaweza fikiria ni sweet umeze. Bwana asifiwe. Kanakaa chapo kengine, yani akachukua hiyo tumawe tuzuri akatuweka ndani ya tule tumifuko. Kuna tule tumifuko, by the way, vijana hao wachunga mbuzi wanakuanga na ile brada wameiweka hapa, wako na mshale, wako na kisu, wanakuanga wamejihami. Bana wanaweza pata nyama wakule. Bwana asifiwe. Kitu wananga ni kiberiti, lakini wako na uwezo wa kuchimba, kuchonga kamjiti waweke na watafute moto namna hii. Maana wako huko kwa msitu, mifuko yao haijajua, hana mifuko iliraruliwa, lakini kenye kako hapa ni kamejaa mawe na kuna mishale. Bwana Yesu asifiwe. Hata wananga tarubeta wanatumia hivi ama hivi. Bwana asifiwe. Wamepewa neema hiyo. Hawana viatu na wawezi ndungwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mchunga mbuzi hananga hiyo hii flat hizi sharpshooter. Lakini sisi wachungaji nasi tunajaribu. Tunajitunga, tunajipodoa na ndio tunachunga hawa watu. Sasa ukikuja hapa ulie kwangu nikushike hivi, upondozi yote zitakumwagikia. Lazima nikae kama mchungaji. Haleluya. Nijihami sawa sawa. Haleluya. Nishike mshipi vizuri. Maana mtu atakamatwa hapa na roho ajaribu kufungua shati yangu. Lazima nijihami. Mchungaji akawa amejihami. Kwa hivyo Daudi akawa na hiyo vitu zake. Akaambia Sauli, mimi sijazoea hizo vitu, wacha nichukue. Maandiko yanasema akachukua fimbo yake na tumawe akaenda. Sasa ameenda wapi? Yeye haendi kuchunga mbuzi. Sasa na imagine huyu mtu, huyu kijana alikuwa ametumwa apeleke chakula, lakini akapata story na kitu kikatokea pale kikamshangaza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndiye huyu anateremka, anaenda wapi? Maandiko inasema ya kwamba huyu Mfilisti alisema hivi, huyu Mfilisti naye akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji. Ndio hiyo kimfuko aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na komeo lake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Sasa Daudi ndiye huyo. Huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao naye akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Yaani huyu Goliath. Maandiko yanasema ya kwamba aka kakijana kalipoenda na ile mawe kakakaribia yule Mfilisti. Bwana asifiwe. Yule Goliath. Naye Goliath akaangalia na huku. Unajua aliangalia aone ni akina nani wanakuja. Akaona ai kanakaa kama Grace vile anakuja. Kama mtu kananisongea hivi. Naona akikaribia sura. Sasa aka kwanza naona akicheka. Hawa watu ni wajinga. Sasa wameona watu wameaka kitu. Aka. Guza mtu mwambie hata wakikudharau, kuna nguvu Mungu ameweka ndani yako. Watakuja kushuhudia. Ebu angalia Daudi. Naona Daudi ameweka pamba huku. Na naangalia brother yake Shama akimwambia, Daudi si urudi. Daudi si utakufa wewe. Hatutaki kukula mchele saa hii. Aski. Kuna mwingine anamwambia, haya wewe unacheza. Ni nini unaweka kwa kamfuko? Kamawe. Kauwe huyu mtu wako na sura ngumu hivi. Kungekuwa wakati wa bomu angelipuliwa. Lakini hebu angalia Daudi na ujasiri wake. Yaani Daudi hata naona akijog kama anakimbia kwa huyo jitu, hata hataki kujua watu wanasema namna gani. Naona watu wakimwambia, "Woi Daudi, Daudi, jua kesho bado wewe ni kijana hadi hujaoa. Unajua yaani sisi tuko na mabibi wewe. Unajua hujaoa." Daudi bado anajog akienda, anaenda tu akifanya hivi, anaenda akifanya hivi, akifanya hivi. Anaongea ndani ya moyo wake, lakini jitu linaongea maneno yale yale tu. Lakini imagine ufupi wa Daudi uli confuse giant. Bwana asifiwe. Situation zingine zinafanya ujogi pole pole. Usiende marathon, jogi tu pole pole, kuja na hiyo maombi. Kwanza unasema Baba nakushukuru, maana hakuna kama wewe. Jehova, wewe unaweza. Najua Bwana, hata kama hii ugonjwa inamalizanga madhe, inataka kumumaliza. Hai Baba, najua ukiwa hapo nitakapoenda tu nimkaribie, kusema tu pona, na kidonda itakauka. Madaktari watakuambia, naona madaktari wakiwa pale na wale watu wakubwa wanakuambia tumejaribu mambo yote, imeshindikana. Sasa wewe ni nani? Unasema leteni huyo mgonjwa hapa. Sasa tumempeleka hata India, imeshindikana. Wewe ni nani? Nimekuambia uoga inakausha kile kitu kiko ndani yako. Please don't let it do that. Bwana asifiwe. Usikubali uoga ukaushe ujasiri uliokuwa nao. Sasa huu kijana wangu ndiye huyo Daudi anateremka. Maandiko yanasema ya kwamba hata Mfilisti alipotazama huko na huko akamuona Daudi akamdharau. Ni sawa, wacha wakudharau, lakini dawa yao uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura mzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mkubwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Yaani akamlaani, alimdharau mpaka kuna maneno mabaya alikuwa na kejeli huyu kijana Daudi. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuja wewe, ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi Israeli aliye uliotukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi, Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia mzima wajue ya kuwa yuko Mungu wa Israeli. Napenda Daudi maana kila kitu alikuwa anamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naona jogging, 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 jogging ya Daudi, anatembea akisema Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea sifa. Sasa yule naye anaongea kwa maneno ya juu. Anasema wewe unayekuja ka kijana kadogo, Na vile uko mzuri tu unataka kukufa, unajua leo mimi nakuua. Naye Daudi anamrudishia maneno kwa jina la Yesu. Kwanza anajigamba, mimi niko mkubwa hivi, unanikujia. Unanikujia. Naona hata huyu Goliath akitoa ile mungurumo ya sauti ndio aweze kuweka uoga kwa Daudi. Anamwambia toka ama nikumeze, toka. Naye Daudi bado anajog hapa akizungusha ile mawe yake hapa akiongea maneno. Kuna mambo mengine mpaka uongee. Akawa anamwambia it doesn't matter, uko mkubwa sana, hiyo haina shida, lakini mimi kile najua wewe unanikujia kwa mkuki na hiyo ngao na hizo nguo za chuma, lakini mimi nakuja na kwako na jina la Mungu aliye hai, yule wewe mwenyewe unamtukana. Daudi kwanza akaweka maneno, akamwambia ya kwamba leo hii, kwanza hebu angalia maneno, huyu jitu anajaribu kumwambia toka karibu na mimi ama nikumeze, naye anamwambia leo hii. Nataka uangalie hiyo ujasiri. Anamwambia leo hii wandege wa angani na wanyama wa msituni leo watasherekea, kutakuwa sikukuu leo, kwa sababu watakula nyama zako, na hicho kichwa chako hicho unatingiza hapo, hiyo sauti inatokea hapo leo na kukatanisha leo, hicho kichwa leo kitaangusha chini, kitaanguka chini, na wale watu unarudi kutukana, wale watu unarudi kuchekelea, lazima watasimama waseme pamoja na wale watu wako, waseme kuna Mungu mmoja tu, yule Mungu naye dharau. Bwana Yesu asifiwe. Dunia yote itasema kweli kuna Mungu ambaye anapigania wana wa Israeli. Nakumbuka Daudi sio sifa anatafuta kwa Sauli, ni ujasiri iko ndani yake. Naongea na yule mtu ambaye anafanyanga kitu. Usikubali kuuliza maono kwa wengine, usitembee na maono ya wengine. Ati hata kama ni nguo, unaenda kushonesha nguo, unauliza wale watu wameenda na wao, nishonewe aje? Wale wananunua nguo, una shida kuambia watu wakukague iko aje? Wengine watakwambia ni nzuri na sio nzuri. Bwana asifiwe. Naenda kumalizia. Bwana asifiwe. Tuko mstari gani? Kwa hivyo mlilala. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bado Daudi ni maneno anasema. Yaani mimi nakukujia kwa jina langu, wewe unanikujia kwa mkuki. Na ndio wajue ya kwamba Mungu huwa haokoi kwa sababu uko na silaha. Vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Na ndio unaona Daudi alitoa viatu, akatoa hizo nguo ili Mungu mwenyewe aweze kutukuzwa. Maandiko inasema ya kwamba ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, hebu sikiza hapa, alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni akatoa humo jiwe moja tu, usikie hapo, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe lilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo la jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakamfuata Wafilisti mpaka Ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi na Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendao Shaalimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malango yao. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka ndani, akaziweka kwa hema yake. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi alitoka ili kumwendea yule Mfilisti, akamwambia Abneri jamadari wa jeshi, je, Abneri kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, e mfalme, kama uishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe kijana huyu ni mwana wa nani? Hata Daudi alipokuwa akirudi, yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtoa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana u mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehemu. Bwana Yesu asifiwe. Alimkujia na ile jiwe, na kama yale maneno Daudi alisema ilitimia, akamwambia, wewe unanikujia kwa mkuki na mimi nakukujia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na huku anazungusha ile jiwe yake. Maandiko inasema alipoirusha ilija ikaingia, ikaja ikaingia katikati ya panchi, ikaingia ndani. Maana hiyo sio jiwe ya kawaida. Unapoita jina la Jehova aingilie katika hali fulani, kuna mambo itafanyika ambayo sio ya kawaida. Maandiko inasema ya kwamba aliporusha ile jiwe ilienda moja kwa moja ikaingia kwa panji, halafu ikaangusha ile Goliath. Halafu dakika hiyo huyu kijana akakimbia akarukaruka juu ya kile kijitu. You can imagine. Eh? Anaruka hapo, akarukaruka hapo, akachukua ile usword ule alikuwa na shida kulinga nao. Imagine upanga ule wamepanga kukuua nao ndio watajiua wao wenyewe. Akachukua sword akainua. Naona hata tuseme tu ilikuwa na nguvu, alipitishia tu juu ya kichwa chake kwa shingo, kuvuruta tu. Kwa! Naona akichukua hiki kichwa ndicho kimeishi kutusi watu wa Mungu kuja na huko. Na naona akikibeba, habebi hivi juu ni kizito, anashika masikio tu ama mapua, tuseme aliweka vidole mbili hapa, twende mpaka kwa nyumba ya mfalme. Wale Wafilisti wengine kuona hivyo wakatimua mbio, nao wale walikuwa wamedharau huyu Daudi wakakimbia, ati sasa ndio wako na uwezo. Nitawaonyesha kwa sasa, naona wengine ndio wanagonga sana sasa. Watu walikuwa wanatoroka bure kwa sababu ya Daudi, sasa wameweza kushika wale watu na kuwapiga, maana kizuizi kimeondoka. Maandiko inasema ya kwamba na wakati habari ilifika, by the way, huyu kijana walikuwa wanamuangalia upande huu na upande huu. Wengine waliangalia mawe, wengine wanamuangalia ufupi wake, lakini kumbe yeye hayuko huko. Maandiko inasema kwamba wakati alienda na hiyo kichwa kwa nyumba ya mfalme, imagine mpaka mfalme mwenyewe, na alikuwa amezoea Daudi kutembeanga kwake, mpaka anaingiwa na roho ya confusion. Who is this boy? Huyu kijana ni wa nani? Anauliza mkubwa wa jeshi, huyu kijana ni wa nani? Na imagine hata wao hawajui, mpaka yeye mwenyewe akajiintroduce akasema, mimi ni mtoto wa Yese na brother zangu wanafanyanga kazi huku kwako. Daudi akapata kibali. Kuna mambo utafanya mpaka watu waulizane, wewe ni nani? Unashiriki wapi? Bwana asifiwe. Kuna mambo utafanya, yale mambo watu wamezoea ya kwamba wewe hauwezi, utaweza kutoboa hiyo hali mpaka waanze kuulizana, ulitoa hiyo ujasiri wapi? Wakiuliza waambie ni Mungu amefanya, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wameishi kukudharau wewe, usijaribu kuingiwa na woga yeyote. Wewe jitolee kwa kazi ya Mungu, maana hiyo uimbaji, maana hiyo kazi ya Mungu unafanyanga, wengine wanaona ni upuzi, lakini wakati hiyo kitu itasimama bila wewe Ukiwa na ujasiri, watajaribu kuja hapo uwagawie kale kaneema, lakini watakuwa wamechelewa. Bwana asifiwe. Daudi yule amedharauliwa. Yule Daudi yako hapo amedharauliwa. Siku nyingi umejaribu kuongea, watu hawakusikizangi. Maana wamesoma kukuliko, wako na mambo mazuri, wameoa mabibi wazuri. Haleluya. Wako na mili mizuri, lakini wamekudharau kwa sababu wewe ni mtu hivi hivi tu. Mshahara yako wewe ni maid, ama wewe unafanya tu kazi ya kudharau. Unajua kuna kazi zingine unadharauliwa tu. Mimi nataka kukuja kwako nikutie nguvu, nikwambie ya kwamba usisikilize sauti za kukuweka woga. Hiyo ujasiri uko nayo ya kufanya hiyo kazi, weka kwa bidii. Kama Daudi angesikiza hata mfalme, hangeweza kuua Goliath. Alimwambia ikiwa Mungu aliniokoa hapo, hata hapa ataniokoa. Alijaribu kumwambia simba niliua na dubu niliua, kwa hivyo hata hii mnyama, huyu mtu mnyama nitaua. Kwa hivyo hata wewe, hiyo hali ambayo watu wenu walishindwa, sema nitaweza. Bwana asifiwe. Usikate tamaa, usinenewe na mawazo ati mshahara yako ni kidogo. Inuka kwa sauti, mwambie Yesu, hii mshahara umenipa, nitaipanga. Do you know kuna ule mtu ana save 10 bob, 10 bob na amefanya mambo makubwa. Nilikuwa naangalia hizi loan za juu, hizi loan dogo dogo zimekuja. Ni mtu aliangalia akaona huyu mtu mwenye anawekanga shilingi 5 kila siku ni milionea kuliko ule anaweka 100,000. Anaweka alafu ana relax. Unajua hivyo? Huyu mtu wa kumi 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 kwa mwaka mzima akienda atakuta ako na pesa mingi. Lakini yule mwenye ameweka milioni 1 na ameenda shughuli juu kuna pesa kwa account, amesahau kuna wa kumi kumi anakuja na atampita hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tusidharau mwanzo mdogo. Kwa hivyo kupitia Daudi kuua dubu na simba kulifanya awe mfalme, akapata kibali kwa sababu kile Mungu aliweka ndani yake, wakati anointing ya Mungu iliingia ndani ya Daudi na akawa sasa akajijua, ikiwa wameniita pale nikilisha kondoo nikamwagiliwa mafuta, basi kuna kitu mimi sitacheza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe uko na calling ndani yako, usicheze na hiyo mwito, kwa sababu watu wanaweza wakakutoa katika hiyo eneo yako. Uwe makini sana. Bwana asifiwe. Eliabu wako na akina Shama wako watakunenea, wakuambie wewe ni mshirika wetu na sasa unafanya hii kazi kama wewe nani. Usijaribu, wewe songa mbele. Ikiwa maombi yako ilikuwa machache, sasa inua maombi mengine, uambie Bwana, ikiwa ile kidogo nilikuwa naomba tu Baba na kushukuru hakuna kama wewe. Unajikuta unaanza kuomba kuomba kuomba, unajikuta hali ingine, utasababisha Mungu ashuke kwa sababu yako. Haleluya! Simama kwa miguu yako.